Kwa majina naitwa Mwandeje wa Mwandeje. Nilizaliwa mnamo tarehe 13 mwezi wa 10 mwaka 1994. Nikiwa mdogo nilikuwa nikiamini kwamba katika maisha hakuna dhiki. Nilikuwa nikiamini kwamba katika maisha ni faraja tu hadi siku utakayozikwa kaburini. Ndoto zangu zimekuwa zikibadilika tu kulingana na masaa yanavyokwenda na siku zinavyosonga. Hii imedhihirika baada ya kuwa na ndoto ya kuwa rubani nilipokuwa chekechea. Nilipoingia msingi, nilikuwa na ndoto kubwa ya kuwa hakimu katika hii dunia. Na nilipojiunga na upili, hapo ndoto yangu ilikuwa kuja kuwa mwanahabari mkubwa katika nchi yetu ya Kenya. Mbali na ndoto hizo zote tatu, nikiwa katika shule ya msingi, nilikuwa nikipenda sana uigizaji, nilikuwa nikipenda sana uimbaji, nilikuwa nikipenda sana uchekeshaji na nilikuwa nikipenda sana uchoraji. Talanta hizi zilinilazimisha mimi kujiunga kwenye kikundi cha Haki Club ambacho ilikuwa kwenye chini ya uongozo wa Madam Mwanamisi Mjimba. Haikuwa rahisi mimi kujing'atua kwenye ulingo wa sanaa, kwani nilipofika shule ya upili nilijiunga katika kikundi cha mziki wa kitamaduni ambao ulikuwa chini ya uongozo wa Mr. Mangale Beja na Madam Charles. Wawili hawa walikuwa wakinipenda sana kwa jinsi nilivyokuwa malenga, na walikuwa wakipenda sana jinsi ninavyoyahani mashairi yangu. Tarehe 12 mwezi wa pili mwaka wa 2017, nikiwa nimerudi mtaani baada ya masomo yangu ya upili, hapo nilipigiwa simu na mwalimu wangu wa mziki aliyekuwa akiitwa Mr. Mangale. Mr. Mangale alinipigia simu na kuniambia niende shule ya msingi ya Kikambala kwa minajili ya kuwafundisha wanafunzi mziki wa kitamaduni. Siku hiyo nilijawa na bashasha. Nilifurahi sana kwani nilikuwa nimeanza maisha nje na ilikuwa sijui wapi pa kuanzia wala wapi pa kuendelea. Sikujua ni nini nitafanya ili mkono wangu uelekee kinywani. Mbali na hayo, safari yangu ya uigizaji bado haijafikia mahali ninataka, kwani nimepeleka misaada mingi sana kwa waheshimiwa tofauti tofauti na bado sioni mafanikio yao. Wengine ni wale wamenipatia ahadi za uongo, wengine ni wale ambao wamenidharau na kunipuuzia na kunikejeli. Hali hii imenilazimu mimi kuchukua vikundi tofauti tofauti na kujipatia wakati mgumu, kwani mimi ndo huelekeza, mimi ndo huandikia michezo tofauti tofauti, na mimi ndo hugharamika sana kutengeneza filamu za Kiswahili. Saa hii nimeamua kukichukua kikundi kinachojiita One Step Production ambacho kimekuwa located Mazera. Hii ni baada ya kujitoa katika kikundi cha Youngsters Classic ambao saa hii imegeuka na kuitwa Youngsters Media. Kusema kweli, nina wakati mgumu sana, kwani nilikotoka ndo karibu na ninakwenda ni mbali. Lakini siku zote naishi na imani ya kuwa kule ninakoenda lazima nitafika, iwe ni wakati wa jua au iwe ni wakati wa mvua. Imani hii haiwezi toka katika nafsi yangu, kwani siku zote marafiki zangu huwa wananipatia moyo na wananiambia kwamba sio rahisi kwa mtu kufanikiwa katika sanaa, lakini endapo nitakuwa na bidii, Jitihada, yaani nijitume, basi nitafanikiwa na Mungu atanibariki. Huwa ninatokwa machozi sana marafiki zangu wanaponiambia kwamba sanaa yangu imefikia kiwango cha kuwa nionekane. Lakini sasa hakuna mtu ambaye ashawahi jitokeza na kunishika mkono. Nadhani ni juzi tu ndio nimepata mwaliko katika Royal Investment ambayo inapatikana Mombasa karibu na Kengeleni. Waliponialika nilienda nikaonana na wao. Walichofanya, waliniambia nitie bidii sana kwenye sanaa yangu, kwani walinipatia interview, na interview hiyo sikufanikiwa kuifaulu vizuri. Walisema watanipigia simu na wataniita tena. Kwa hiyo malengo yangu nadhani kule yanaelekea ndio kule ambako inastahili. Ewe Mungu uliye juu mbinguni, ufalme wako usimame, jina lako litukuzwe, upewe sifa, maana wewe ndio mwenye uwezo katika hii dunia. Iongoze sanaa yangu isiweze kudidimia. Fanya kila jambo ambalo ni zito kwangu liwe rahisi. Nipeleke katika malengo yangu na kuyafanikisha moja kwa moja. Nifungue macho na unielekeze mahali kwa kuenda ni wapi. Nitoe katika mikono ya mahasidi, nitoe katika mikono ya wenye chuki, nitoe katika mikono ya wenye wivu, nitoe katika mikono ya wenye ubinafsi na mimi, na unitoe katika mikono ya watu ambao wananiwinda kiroho. Ewe Mungu uliye juu mbinguni, ninakuamini, ninakuabudu, ninakutumikia mimi kama mja wako, na ndio maana sahihi nimekuja mbele zako. Wewe ndiye uliyeumba ardhi na mbingu. Wewe ndiye uliyeumba vilivyo chini ya ardhi na vilivyo juu ya ardhi. Wewe ndio unaofanya usiku na unafanya mchana. Wewe ndio unafanya jua lichomoze na wewe ndio unafanya kiza kitande. Hivyo sidhani kama nikikuamini wewe kuna jambo ambalo linaweza koseka katika maisha yangu. Ninakuamini sana Mwenyezi Mungu, na ninataka uniongoze katika njia iliyo sahihi. Hadi kufikia hapo sina budi kunyosha mikono yangu na kukuambia ni asante.